Wimbi lilokuweko nje, tumekumbwa na walevi wengi sana. Na walevi hawa wako ulevi wa aina tofauti. Wako walevi wa kimadaraka, wako walevi wa siasa, wako walevi wa fedha, wote wametoka hapa. Na hawa kila tutachokifanya watakipinga tu mbele yetu. Nataka niwakumbushe wale wapinzani, kila siku akikaa kwenye viriri, hakijafanyika, hakijafanyika. Hapana. Mwalimu alituambia lazima tujikosoe, na sisi tunakubali sana kukosolewa, na Chama cha Mapinduzi kinakubali kukosolewa. Lakini vipi mtakutukosoa? Hata tukifanya basi mnatukosoa? Huo ndio ulevi wa kisiasa. Tena wengine, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ni wasaidizi wako wa karibu sana. Sijui wanakutizama vipi unapokaa pale kwenye baraza la mawaziri. Nashangaa wamekuwa walevi wa kisiasa. Tunataka tuiache nchi hii, tusirisishe nchi hii ya vizazi vyetu kwenye hali nzuri. Hivi CCM haijaridhisha hali nzuri? Mpira unatembea au tembei? Mheshimiwa hao atasema sana. Nataka utulie, wasitutoe kwenye reli, tuendelee kuwaletea huduma bora za kijamii wananchi wetu. Na hicho ndio Chama cha Mapinduzi.